Sehemu iliyopita.
Haraka tulifungua mlango. Uso kwa uso, macho yetu yalikutana na Asha, msaidizi wangu wa nyumbani. Alikuwa akitetemeka.
Sasa.
Nilishangaa kumuona bado yupo, kwa kuwa muda wake wa kazi ulishaisha. Alitakiwa kuwa ameshaondoka. Asha, umeona au kusikia nini? Nilimuuliza. Aliniangalia jinsi nilivyokuwa nimetapakaa damu kwenye nguo zangu na mikononi. Umeona nini? Nilimuuliza tena. Hakusema kitu. Alitingisha tu kichwa kwa uoga, huku kijasho chembamba kikimtiririka. Tulitazamana na Solomon kwa macho, tulipeana ishara cha kumfanya. Wakati huo sisi tunatazamana, alichukua fursa hiyo kuchomoka kutoka ndani na kukimbia. Mpaka tunatoka nje alishafika mbali. Nipe ufunguo wa gari nikamalize kazi, alisema Solomon. Na mimi sikuchelewa, nilimpatia akaenda. Baada ya lisaa alirejea. Kazi imeisha, alisema huku akivuta pumzi kwa nguvu. Una uhakika amekufa? Nilimuuliza. Ndiyo, alijibu. Kisha kazi iliyobaki ilikuwa ni rahisi. Tulimfukia Sakina bustanini. Baada ya hukumu ya sheria kupita, mali zote zilikuwa chini yangu. Nilimkabidhi Solomon kila kitu. Mshenzi yule amenisaliti. Kwa sasa sijui yuko wapi, ila aliuza nyumba na kila kitu na kuniacha kapuku. Nilivaa vazi la uchamungu na kujifanya nabii ili kuficha dhambi zangu. Mama alimaliza kusimulia mbele ya mahakama. Kila mtu alisikitika. Kiukweli, sikuwahi kufikiria kuwa Bankuza na huyu mama hawakuwa wazazi wangu, kwa jinsi walivyonilea kwa mapenzi kama binti yao wa kumzaa. Kumbe si mimi wala Sakina aliyekuwa binti halali wa Bankuza. Hatimaye niliachiliwa huru. Nilirudi uraiani na kuanza maisha mapya. Mama asichokijua ni kwamba mimi ndiyo mtu pekee niliyekuwa na uwezo wa kutoa pesa kwenye akaunti za fedha za baba. Hivyo hata nilipotoka jela niliweza kufuata taratibu zote na kupata haki yangu. Japo nyumba na magari pamoja na kampuni vilishaangamizwa na Solomon. Mama alihukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha, lakini miezi michache baadaye alifariki kutokana na msongo wa mawazo akiwa huko gerezani, na alizikwa na serikali. Nilipewa tu taarifa siku moja nilipokwenda kumtembelea. Sasa nimebaki mimi na kumbukumbu za baba, Sakina pamoja na mama. Siwezi kuua. Mwisho.
Kijiwe cha Hadithi Swahili Short Stories.